Top TV, Truth of the People.
Hafla hii ya kipekee iliwaleta pamoja maafisa mbalimbali kutoka vitengo anuwai vinavyohusika pakubwa katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, matumizi ya mihadarati pamoja na vileo, kauli mbiu ikiwa ni kupambana pakubwa na changamoto hizi miongoni mwa wananchi wa Kajiado, hususan eneo bunge la Kajiado Kaskazini.
Ni safari iliyoanza mwendo wa saa 3 asubuhi kutoka mjini Rongai, Masai Lounge, Tumaini, Tuskys, Kware, hatimaye katika uga wa Nakel, lengo likiwa ni moja, lengo la kuhamasisha umma kuhusiana na madhara ya mihadarati. Hapa vijana wakishauriwa kutokujiingiza katika anasa, bali kukumbatia kazi za halali za kila siku.
Waliohudhuria ni pamoja na naibu gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Moshisho, mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo, naibu kamishna wa kaunti ya Kajiado, jaji wa mahakama ya juu, maafisa kutoka mamlaka ya kitaifa ya kupambana na pombe pamoja na mihadarati NACADA, miongoni mwa maafisa wengine wengi kutoka kaunti ya Kajiado, ambao kwa kauli moja wametoa hamasisho kwa umma kuwashika mikono kwenye safari hii ya upambanaji wa dhuluma za kijinsia, madhara ya pombe na mihadarati, mimba na ndoa za mapema, mapuuza, miongoni mwa changamoto zingine.
Mko na sheria ile ina protect watoto. I think you recently revised the Children Act. Pia tuko na zingine zinaendelea kukuja. Hizo ni sheria zinaweza kutusaidia kama jamii, wale wameshindwa kuishi vizuri na wengine wawe dealt with na sheria. Lakini kabla hatujafika wakuje kotini, ni mzuri kwanza tuwafunze wajue what do these laws say. You get children of 19, of 20, someone is charged with defilement. Na unajiuliza huyu mtoto alikuwa ameelewa anafanya nini akiwa na msichana wa 17? Alifundishwa ndio ajue shida ni nini? So kama jamii tuko na role kuelezana what are the laws saying so that we teach our children. Another thing we should do is know how the various ways you can come to court ukiwa na shida. Saizi tuko na mediation, hiyo inasaidia kwa cases kama family cases, disputes, baba amekataa kulipia mtoto fees. Badala ya mwanze hata kotini, si mwanze mediation. Because hata ukimpeleka kotini, kesho mtoto ni mgonjwa, ako hospitali. Wewe ulimpeleka kotini ndio koti itoe order ya maintenance. Sasa tena utaenda kotini na mtoto ni mgonjwa anakufa. Si it will be too late. So ni mzuri ongea na yeye through a mediator, ajue huyu mtoto yeye alisaidia kumleta kwa ulimwengu, lazima amlishe.
Na ningependa tu kusema ya kwamba dhulma dhidi ya jinsia isipochukuliwa hatua itaharibu jamii, vile mmoja alivyosema. Ni wakati mwafaka ya sisi kama wazazi kujumuika pamoja na kucheza nafasi zetu kikamilifu. Mama, karibia msichana wako, mpe ushauri na umwambie uwazi wa mambo bila kuficha. Kama ni mimba, mweleze njia zile ambazo zitapatikana.
I'm happy that we are doing something towards alleviating issues of drugs and alcohol abuse and also gender-based violence. So this is a good initiative. It is going to save our generation and it is going to save our country.
We'd like to see a nation that is healthy, free from alcohol and drug abuse.
Na tumekataana na drugs. We have a rehabilitation center in Ongata Rongai, Riverview. Tumekuwa tukirun for almost 7 years. Tumekuwa tukirehabilitate watu. Sikuwahi jua drugs inafanya watu wakuwe machizi.
Kulingana na naibu gavana wa jimbo hili Bwana Moshisho, alisema kuwa kama kaunti jukumu lao kuu ni kupambana na vizuizi vya maendeleo katika jimbo, huku akirai jamii kubwa ya watu wa Kajiado Kaskazini kuhakikisha kwamba kila mwanafamilia ako imara na ana mwelekeo unaostahili.
Ndiyo, nakubaliana na sheria ya punishment kwa mkosaji, ndiyo, lakini hakuna njia ya kuja kwa haraka Kama njia ya upendo. Sisi ambao tunasikia tuko sawa, tuko hali timamu, sisi ambao tuko watakatifu, tuwakumbatia wale ambao wako katika chafu, wako katika njia mbaya, kwa sababu maonyesho yetu, matendo yetu ya upendo yatawarekebisha kwa haraka kuliko kiboko.
Kuhusu hafla yenyewe, naibu gavana alisema kuwa kaunti ya Kajiado chini ya uongozi wa Gavana Joseph Ole Lenku itashika mkono kwa kiasi kikubwa waanzilishi wa kampeni hizo kuhakikisha kwamba matakwa yao yanapata uungwaji mkono ili kudhibiti madhila katika jamii.
Nishukuru county government, uongozi wetu wa kisiasa, wote tumeshikana kwa madhumuni moja, kuhakikisha kwamba maadui ambao wanahangaisha kesho ya community hii, kesho ya watu wetu, tumeangamiza. Na maadui ambao tunazungumzia hapa ni uraibu wa pombe na dawa za kulevya.
Naye mbunge wa kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini Onesmus Mbogoyo alisema kwamba yeye ana ari kubwa kushiriki kwenye vita dhidi ya matumizi ya mihadarati na pombe, na kwamba atahakikisha kuwa jamii inapata uongozi bora kupitia uwakilishi wake bungeni, na kuwaomba vijana pamoja na kina mama kukumbatia mpango wa serikali wa Hustlers Fund ambao utazinduliwa rasmi na rais tarehe 30 mwezi Novemba, kuchukua mikopo ambayo itawawezesha kujikimu kimaisha.
Tarehe 30 mwezi huu, sababu tarehe 1 is usually the World AIDS Day. Now we don't want to conflict with another function. So our president is going to launch the Hustlers Fund, and this is how it's going to operate. Tunaanzia na wale wako na biashara. Kama uko na kinyozi yako, kama unataka kufungua kinyozi yako, uko na biashara yako ndogo, utakopeshwa kuanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 50,000. Hapana tafuta mtu chairman, hapana tafuta yoyote, kuwa na simu. Sawa sawa? SIM card, register. Hiyo pesa wewe mwenyewe ndio unajiapplyia kwa simu. Ukiapply hiyo pesa, serikali inakusaidia na mambo kadhaa. Utapata kadi ya NHIF hapo ndani. Utafanya savings yako ya NSSF, siku za usoni unaweza kuja kupata pesa na utumie wewe mwenyewe. Pesa ingine fanyisha biashara. Iko na percentage kidogo ya management. Tulisema ni ya bure, lakini iko kitu kidogo utalipa ndio mwingine pia apate next time at a very low percentage.
Kwa upande wake, naibu kamishna aliwaamuru machifu pamoja na manaibu wao kwenye kaunti hii ya Kajiado kutoka maofisini na kuanza kuchapa kazi ili kutoa huduma kwa wakazi, huku akiwaomba wananchi kuwashika mikono kwenye vita hivyo na kulirai jimbo hili kudhibiti utoaji wa leseni kwa wauzaji wa pombe.
Sasa tuwashe na mikutano ya maofisi, hiyo ndio wito wangu. Mikutano ya maofisi na iishe sasa. We go to the ground, twende kwa mashinani. Kama ujuavyo mjumbe, ni kwamba we have structured our area into small portions. We have structured our sub-locations into villages where we have representatives whom we call community policing. Hakuna eneo lolote la Kajiado North ambalo huwezi miliki, hawezi julikana nyumba ya fulani, nini kulifanyika last night. Eneo letu na haswa hapa Ongata Rongai tuko na shida, Bwana Deputy Governor, for mushrooming alcohol outlets. The way these alcohol outlets are coming up every day, it is a big bother to the community. And I know licensing of alcohol outlets is a function in the county government. We would request we go back to the original process of inspection of outlets. But nowadays, nobody knows how those outlets end up getting licenses.
Kuhusu mitihani ya kitaifa inayokuja, naibu kamishna aliamuru maafisa wa kiserikali ikiwemo idara ya polisi kupiga marufuku uuzaji wa pombe na sherehe za usiku kwenye vilabu ili kuwapa watahiniwa wakati mwafaka wa kudurusu.
Na kile tunaomba kwa wananchi, ndio nitaje haya, ni kwamba tunatarajia ushirikiano wa karibu sana kwa njia yoyote ile ambayo inaweza saidia. Tunajua tumetoka kwa msimu wa kiangazi, watoto boma nyingine hazina chakula ya kutosha. Huenda ukajua kuna mtoto jirani yako anaenda kukaa mtihani na hana chakula. Usikose kumkaribisha sapa kwako, asiende mtihani na njaa, kwamba alifanya masomo ya miaka 4, miaka 8, miaka 6 na akose kwenda kuhitimu kwa sababu ya changamoto kama hiyo nimetaja ya njaa. Pia kuna dhiki zingine katika jamii, eneo zingine kuna vilabu ziko kule, machifu hupenda kufanya makelele usiku kucha. Hiyo yote tumepiga marufuku msimu huu wa mtihani. Hatutarajii kuwe na hizo vilabu za kelele usiku kucha, ni katika makazi ya jamii, na huenda watoto wakakosa usingizi na wanaofaa ndio waamkie mtihani siku inayofuata. Kwa hivyo machifu, wazee wa mitaa, community policing, police, let us all be on the alert.
Wote waliopata fursa ya kuzungumza waliwarai vijana na wakazi wote kwa jumla kuwa imara katika upambanaji wa madhila kwenye jamii na eneo bunge hili, huku wengine wakisema kwamba walikuwa katika njia sawia na hiyo, lakini kwa uwezo wa viongozi wa kidini pamoja na washikadau mbalimbali walibadilika na kuwa watu wenye umuhimu mkubwa katika jamii.
Kutoka hapa ugani Nakeel, mbiu ya mgambo imeshapigwa. Mbiu si ya mtu mmoja tu wala watu wengi, wakiwemo makasisi wahusika katika sekta ya kudhibiti dhulma jinsia ya kijinsia. Hivyo basi ni jukumu la kila mmoja, jukumu la kila mwananchi wa kaunti ya Kajiado kuhakikisha ya kwamba dhulma dhidi ya kijinsia na uraibu wa pombe pamoja na mihadarati inapungua pakubwa katika kaunti hii. Nikiripotia Top TV nikiwa ugani Nakeel, kaunti ya Kajiado, jina langu ni Suleiman Samir.